Umeona mamtu?
Unamuona?
Wenyewe mchumba tu.
Afu mimi nashangaa anakuja kwa kujiamini, simu ameshika mkononi, ana begi mgongoni.
Wewe tu hapo nakusikiliza wewe boy.
Kama vile
Ah, wewe kausha.
Vizima vinaniogopa mwanaume mmoja. Sema ndio raha ya kushiba hii. Ha? Yaani ukiwa na mwili heavyweight. Pawa mabura. Wajinga wajinga kama hawa hawakusumbua. Sema kiukweli mwanangu mwenyewe naogopa. Ah. Nimeuza roho kwa ajili yako. Ulikuwa unaenda wapi? Huko. Kama ningekuwa na mwili mdogo kama Kevi hapa, ningeweza kukusaidia. Unakaa na vijitu vidogo vidogo, na vijitu vikitoka viko hivi. Hivi vidogo haviwezi kukusaidia. Wewe mdogo wangu, take care. Hebu chukua begi lako tuondoke.
Kwa huko mama.
Mtoto una akili kweli wewe? Yaani mimi nimekaa hapa, nimeuza roho yangu. Wallahi nakuwa pia mimi mwenyewe naogopa.
Hata tuone kuuliza kuna ubaya.
Vidume vitatu. Mimi sivyogopa vile.
Asante.
Eh? Huu bashashi tuna ujasiri nilotumia. Lakini kiukweli mwenyewe naogopa. Mtu siala ni. Kwa hiyo ndo naenda huko. Hawajakudhulumu.
Nani?
Mie.
Wao mwanangu, karibu.
Mama. Asante, shikamoo.
Baba mwanangu. Nani huyo?
Ah, mama huyo amenisaidia.
Amekusaidia?
Eh, mda narudi kwa nataka nikabwe.
Hivi huoni kama huyu naye ni mwizi huyu?
Amna, mama ndo kanisaidia, sema ndo simu amechukua ameniachia bega.
Huyu mwizi.
Hii.
So hii. Sura kabisa ya kibaka unaiona hii mwanangu. Alafu unasema amekusaidia. Na wewe unaamini kabisa huyu mwizi alikuwa na wenzie kajifanya tu kama kukusaidia. Huyu ni mwizi mkubwa. Kijana, ngoja nikuitie polisi, ingia ndani.
Mama.
Nini?
Polisi tena.
Eh, wewe sio mtu mzuri.
Mama bana.
Twende ndani, ngoja nipige simu polisi. Kana, au nikuitie polisi? Au nikuitie polisi?
Mama, mama, mama sio vizuri mama.
Ingia ndani. Ingia ndani. Ah, ndio moja wapo wanangu wanakutaka. Vijana mjini hawaaminiki.
Yaani kweli nimeamini. Bora umsaidie mbuzi utakunywa mchuzi kuliko kusaidia wangeda. Yaani wamekaa kiroho mbaya roho. Yaani nilichokiamini ni kitu kimoja cha ajabu.
Yule. Nikasema vipi, nimeyabaranganya nini mtoto wa watu mimi nisiyekuwa na kasoro wala kasumba katika kijiji hiki.
Amna bwana, mimi sijala swala ya kesi wala nini. Dadangu tu alikuwa anataka kukujua.
Kidogo hapo kajazba kameshuka chini.
Asante, nashukuru kufahamu. Kumbe wewe ndio ulimsaidia mdogo wangu kwa kumfungulia mtoto wangu, nashukuru sana kwa kuona
Ondoa shaka. Mimi ni mwanaume na nimeumbwa na koromeo, lakini pia na kifua cha kuzuia mimba. Kwa hiyo hilo limeshakuisha tayari.
Napita hapo na nimekuona, dadangu alikuwa na hamu ya kujua alionisaidia. Nilivyokuona tu kama mzee. Yule pale.
Hicho kipande cha mama. Nimekaa hapa kwa rafiki yangu tunapiga piga tu story mbili tatu na kubadilishana mawazo kwa ajili ya kujenga ubongo, tupate chakula cha ubongo. Na mimi nilikuwa namsaidia, lakini hamna shida.
Nashukuru bwana kufahamu, ila leo sio siku rasmi, tulikuwa tunaenda tu hapo, tutatafuta siku rasmi, tutakuja kutembelea nyumbani. Sasa tunaenda.
Haya bwana, mimi siwasindikizi kwa sababu hapa nilipokaa hichi kiti niliamua nikiinuka nikirudi nikikaa bila kuomba mtu anakula pale.
Haya bwana, asante.
Haya bwana, karibuni sana bwana.
Haya, asante.
Asante, sisi tunaenda.
Haya. Kumbe Smile bwana unanikumbuka?
Sasa ukifanya raia macho kodo.
Kwa nini unauza bangi hadi watu wakutole macho?
Bwana, ningekuwa nauza bangi. Bwana, ningekuwa nauza bangi ningekuwa mimi muuza bangi. Unajua harakati zetu za mtu mweusi bwana, utaishije kama hivi kinyonge, una tambuni mfukoni? Katika zile harakati za kuotea, naona kila unapotaka kuotea mtu anakukodolea mijicho. Hali ilivyokuwa ngumu. Kwa naye isije kawa kero, bwana rudi Uswahilini kuja kuangalia mazingira mengine. Sasa sijui mzee mwenzangu vipi huko katika harakati zako.
Ba, kwa sasa hivi unakaba.
Au vipi? Vipi, hamna kilichobaki ndani?
Akula utakula lakini utachelewa. Mambo yanaenda kama Mungu alivyopanga kwenye reli yake, mdogo mdogo.
Hayo ndo mambo yako sasa.
Oya, vipi hapo?
Bomba. Unajua katika siku ambazo umenifurahisha, ambazo nilikaa nikawaza siku moja ije kutokea, na imani leo saa God amelitenda lile ambalo anatakiwa kulitenda. Unajua nini? Yaani leo umekuwa demu.
Oya, tusileteane mambo ya kiwatu, sawa? Mambo ya udemu udemu sijui nini nini, usista sista potezea.
Sema nini hizo pigo ulizozileta leo? Ah.
Hiyo mada nimesemaje? Ni hivi, mimi nimekuja na mchongo hapa. Mchongo wa hela hapo kati hapo.
Mchongo kweli au unasema mchongo wa hela tunaenda huko tunaenda kuchomeshana mahindi?
Tunachomeshana mahindi, kuna siku nimewazingua mimi.
Sema nini? Hilo tu mchongo nilivyokaa hapa sielewi mazingira.
Kaza kimeni wewe.
Mama anataka kunificha bega au?
Twende.
Baridi sister dua sasa. Ati tomboy, tomboy una kishungi.
Kuwa mwanaume.
Mama.
Unajua mambo kupiga mbishi mwanangu.
Sasa hizi.
Sasa
Yaje.
Hiyo.
Mambo. Mzima.
mgeni wako huyo. Oya, vipi?
Mambo
Swali nakuaje?
Amani.
Ni kunipeleka katika mfumo hasi na katika mfumo chanya, kwa sababu kila linalotokea kwangu mimi ni kama elimu ama funzo kwenda kupata. Okay? Siwezi nikamlaumu, mimi nahisi amenifundisha kama mwanaye au kama baba wake. Kikubwa nilichoweza kukifanya mimi kwake ni kutaka kufanikisha lile zoezi liweze kuisha. Mimi nimeshakwisha maliza, moyo wangu uko safi na salama, sina neno lolote.
Nashukuru sana kwa ukarimu wako.
Karibu.
Uendelee hivyo hivyo.
Karibu.
Asante.
Karibu, pazuri.
Pazuri kweli.
Awe. Unasusia kidogo kidogo tu kama, lakini okay, poa, acha nikubaliane na maneno yako, maanake maneno yako ni matamu kama asali.
Hamna bwana.
Unaweza ukajifanya ukanifanya nijione tajiri wakati ni maskini. Dhaifu hali.
Kikubwa hicho tu.
Yes. Karibu sana.
Haya, asante, nashukuru.
Mbona haeleweki? Mtoto anakuja kila siku hapa Uswahilini afu aongei lolote.
Mwanangu, unajua kuna muda unazinguaga. Yaani una mambo ya kiwaki kinyama. Sasa ulitaka ongee nini?
Sasa atongoze mtoto anajileta mwenyewe hapa kila day rafiki yangu.
Atongoze wewe, mbona ulishindwa kumtongoza mdogo wake ukabaki kung'atang'ata majani tu kuyang'oa?
Ah? Kumbe yule mdogo wake.
Sasa kumbe nani?
Ah. Ah. Basi mwanangu kausha vunga.
Ah, sikaushi mimi. Wewe wakunichezesha mitaarabu na watoto wadogo kama wale.
Ah. Eh bwana Chuga, wewe vunga mwanangu. Ngoja mimi nicheze. Da. Poa, acha mimi nicheze bwana.
Nenda kacheze kuchikuchi huko.
Vingapi sijafanya, vingapi hukufanya, vingapi nilivyofanya ambavyo wewe hujavipenda. Sambona wewe umekwenda, sambona wewe umeenda, sambona wewe umeondoka kati mimi nilikupenda. Mapenzi yalikuwa dhamani la samani umeikata. Hayo mapenzi zushi hata sengoto kuyataka. Mwenzangu onekani. Umefanya nateseka mimi naumia kila muda.
Yeah.
Umeona hiyo mikali.
Mwanangu umetisha bro.
Alafu kuna mwingine anakwambiaje kwamba ukiwa na mpenzi
Yetu sasa.
yule mnamjua yule mwana. Adija. Hii
Wow. Karibu.
umebadilika sikukujua ujue.
Mwenyewe nashangaa sijakujua kabisa.
Mambo fresh.
Poa mzima. Fresh mwanangu.
Da, naona ile bibi mkubwa jambo.
Jambo yupo tukajaa tele.
Da, muda kishenzi yani watu mnabadilika badilika.
Da.
Si tupo bwana tunaungua na jua hivi.
Kama tukimbie mwenyewe.
Da, nikukimbie wapi rafiki yangu, tupo. Maisha pale hapo kwa chini bibi mkubwa hitaji moyo. Da, huyu rafiki yangu bwana anaitwa Kevin. Sasa hivi nimejiunga na music, naimba imba kidogo.
Na umeingia huko.
Mpe ladha kidogo basi akusikie.
Wa,
Fundi.
ningeimba sema si unajua sasa siko vizuri. Kwanza msifie kwanza. Si unaona alivyokaa pisikali kama hii.
Nimsifie.
Msifie kidogo.
Da. Nikimtazama macho sitamani hata kwenda, natoa nilicho nacho na maanisha nimempenda. Kwa akili yangu najitoa sadaka, natamani ni yabebe mambo ya kimamlaka. Amini kwamba sitamani kukukosa, nenda kamwambie mama nitakuja kutoa posa. Ni mwanya wako ndo kabisa mimi niko hoi, haki ya Mungu vile ukipita watu wote hoi. Yani no mwendo kushona kupasua mishono, mwenzako tayari kwako nishaweka mgomo. Watoto kijinga wote wameweka midomo, wanasema no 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 no, nakupenda. Sitamani hata kukuachilia, natamani kuitehani nawe huje ni tabia.
Wala usingefanya nikaanza kulia.
Natosha, natosha, natosha.
Nikikupata ndo swadakta na hizo rasta mimi na data, yani da umenidatisha mimi mkaka.
Mziki anakukatisha bwana. Ah, ila
Niko na sasa mimi ndo hivi, si unajua mimi nilikuwa sina mudi na muziki. Sasa mimi nipo hivi, sasa huyu mwanangu ndo dunia.
Wacha.
Akisema anze hapa atakufungulia kitabu.
Sasa mtu mwenyewe analinga kuniimbia mi kidogo tu.
Huyu mwanangu kidogo sauti anaumwa umwa, na hapa ndo tulikuwa katika sema nini?
Leo siko vizuri kama ile.
Si bana tunaimba sema ndo hivyo. Unajua hatuna tena mwendelezo, yani kwamba brand yetu ni ndogo, tukiangalia tuna pesa hata kurekodi. Kwa kama inawezekana utusaidie.
Wewe usihofu tu. Yaani kwa staili niliyoiona. Ah, mimi na
Da basi itawezekana hata bi mkubwa nini ongea naye mara.
wewe usiwe na shida vile mna mwenyewe tu hata kishindo mwenyewe kutoa.
Au sio?
Mimi hata kuiba nitaiba.
Dala kubali sikupingi.
Yaani niwe
Mimi sasa hivi nipo mtaa pili hapo naishi na mwanangu.
sawa. Ah, mpogeto.
Tupo ghetto.
Ah, najua ndo mnavyoita wenyewe.
Taja maisha ya kisela. Haya bana.
Sawa basi mimi ngoja niende hapo juu.
Pamoja Adija.
Poa, kwa elimu jamani.
Wewe mwanangu, ndio nilikuwa nakaa kwao huyu bwana mara ya kwanza. Da pisi sana huyu dada mwanangu.
Kali mwanangu.
Sio fisikali nzuri, yani mpia ana moyo mzuri yani. Anaishi vizuri na watu.
Twende
Basi ndo kama hivyo mwanangu. Sasa hapo.
Hawa mama wengine wameshakuwa kama wachawi hapa mtaani kwetu.
Nakwambia ndugu yangu, mimi nimeshangaa, kwani mmemkosea nini yule mama?
Nuksi hao. Kwa sababu haiwezekani kwamba mimi naongea naye namsalimia tu.
Yaani naona watu mnakuja hapa kuchelewa ile mbaya, yani mnakaziana.
Yaani kuna siku mimi nilimsaidia binti yake yule mama. Alikuwa anakaa bwana wauni, au sio? Nikampeleka mpaka pale nyumbani kwake. Mwana mama kuniona anaanza kumwambia mwanae, oh, hao wote ndio hawawezi tu. Sijui ni na nini wajifanya wema, hawana wema wote. Mwizi ondoka kwangu nitakuitia polisi.
Sijaelewa hapa mimi nikajua labda kuna matatizo ya wewe na yeye. Kuna mmoja akamkosea mwenzie. Naona nini huyu mamangu mbona anamkosea sana huyu blaza? Anasalimiana pekee.
Yaani hicho kinoti cha haraka haraka ndugu yangu. Ni bora uchezewe akili na mpenzi kuliko uchezewe akili na mshenzi. Kwa sababu kwa staili hii labda nikwambie kwa haraka haraka. Yawezekana tukichakula nyambana.
Mwambia lakini
Acha mambo yako, unanichezea. Unang'ang'ania kitu ambacho hakipo. Ndio maana nacheka. Kwa hiyo tuachane na hayo, niambie.
Ah, mimi mzima. Bana, mimi sasa hivi kuweka mada ziwe nyingi. Mimi kuja hapa bwana kuomba msamaha. Najua mimi nimeenda kukusamehe.
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi moyo wangu ni safi kabisa. Nilishakwisha msamehe tangu hapo awali. Moyo wangu huwaga hauwezi kuhifadhi chuki, na ndio maana kila siku nazidi kunenepa. Japo na umaskini wangu, lakini Mwenyezi Mungu ananibariki kwa sababu moyo wangu ni msafi, umetakasika. Nilishakwisha msamehe tangu hapo mwanzo,
Yaani umemsamehe kabisa?
tangu awali, siko nalo tena.
Usiniambie maneno yake. Yaani uko
Ndio safi, kwa sababu kuna watu ambao wana jazba za haraka, kuna watu wana jazba za kawaida, kuna watu hawana jazba, na kuna watu waliotolewa nyongo kama sisi.
hapo na
Yawezekana ingekuwa ni kipindi hicho cha mitume, labda leo hii mimi ningekuwa ni mmoja kati ya manabii.
ila kupata mwangu kama wewe, yani ningekuwa natamani ningekuwa na dada wengi afu nikapata mashemeji kama wewe yani.
Kwanza ngoja kwanza. Kwa nini unang'ang'ania mwamu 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 mwamu? Unajuaje kama nataka nifanye nitoe kushoto nilete kulia? Inawezekana nataka nikuchukue wewe.
Hapana, niache mwenzio.
Unazingua nini?
Ah, mimi yani nimekuangalia hivi afu kimweka na dadangu mnaendana.
We au we.
Eh. Ndio hivyo, mimi naona kabisa ni na dadangu mkisimama hivi mambo yanakuwa good.
Au sio?
Eh.
Haina tatizo. Haina tatizo. Nitajitahidi kumpenda alau kidogo, kwa sababu asilimia kubwa sana kama nilivyo nataka kukupenda penda wewe.
Mama,
Fresh.
namuulizia Mura yupo?
Ametoka brother huyo.
Ameelekea wapi?
Sista wewe vipi, mbona unakuwa na maswali ya kiwaki hivyo?
Samahani tu bwana, nataka nikuulize. Kwani Mura anafanya shughuli gani?
Yule anauza mkaa dingilini.
Mkaa tu?
Vipi kwani umemanya nini? Sasa ubofongage au maukwerere sister?
Hamna, maana kila nikifika hapa simkuti, ndio maana nimekuuliza.
Kama umemanya sasa ubofonge au maukwerere.
Sawa bwana.
Wewe kama huo moyo ushakufa umeoza ni yani unatakiwa upige wanchi wanchi pasi ya yeye unabofonga.
Kula.
Mwili ujengwe kwa tofali.
Mjengo leo jengo tofali wapi wewe? Mwili mkubwa utapasuka.
Hivi Kalama, hivi huyu mama unavyoona tutafika kweli?
Tutafika mbali kwani tumembeba? Tungekuwa tumembeba na wewe unasema hatuwezi kufika mbali. Lakini hatujambeba. Alafu yuko siku mimi mama nitampiga ngumi.
Lama wewe huyo.
Wangu utakuja kunyua. Ukiwa unagonga hodi, sometimes unagonga huku unapiga piga hata kelele kidogo. Unatoa sauti. Sawa mwanangu? Unasemaje?
Nauza maziwa blaza.
Sasa maziwa saa hizi mchana bwana, maziwa utaleta asubuhi. Sawa? Asubuhi.
Saa ngapi?
Nishakwambia asubuhi.
Poa blaza, poa.
Asubuhi.
Poa blaza.
Ah. Wewe mwanamke,
Ah, wewe mwanaume wewe.
uko na jemedari hapa unakimbia kelele kidogo tu.
Mwanaume gani mwenye geti kidogo tu unakimbia?
Unaangalia nani anagonga wewe.
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi mwenyewe natamani sana kuwa na wewe, lakini vikwazo ni familia zilizopo. Mama yako,
Usiseme hivyo. Unaniumiza mwenzio. Hayo masuala ya familia na kwetu sisi hapa tunaongea ya uhusiano.
yaani maisha yangu mimi magumu sana. Ngumu sana kuona mtu kama wewe ambaye familia yenu tayari kwa namna moja ama nyingine imepiga hatua. Hii bodi tayari ishabebea chumvi. Labda nikuulize, unajua tafsiri ya bodi kubebea chumvi?
Hapana.
Gari yoyote ambayo inabebea chumvi huwa inawahi sana kuchoka bodi yake. Kwa hiyo mimi maisha yangu ni ya kimaskini, ni ngumu sana kuona mtu kama wewe ambaye tayari kwa namna moja ama nyingine familia yenu imepiga hatua. Nimeshakwisha jikatia tamaa tayari. Natamani sana kuwa na wewe
Hamna bwana, hayo ni maneno tu. Siamini kitu kama hicho. Na sitoruhusu kitokee katika mimi na wewe.
kweli.
Yeah.
Labda nikwambie kitu kimoja. Mapenzi ni matamu sana yanapoanza, yanakuwa mithili ya asali, ila mwisho wake yanakuwa ni shubiri, na hususan inatutesa sana sisi maskini. Mapenzi sasa hivi yanaongozwa na pesa. Pesa ndo dereva wa mapenzi. Leo mapenzi ya dhati hakuna, ndio maana naogopa.
Nafahamu.
Sasa sitamani kuona inakuja kutokea.
Kitendo unachokifanya sio cha utu katika jamii.
Dadangu sasa unakula mtaani wewe. Ila wanakusaidia nini mtaani? Wanakununulia nguo? Kumbe
Mama, tuwe tu na ukweli.
nini? Ukweli gani wewe ulikuwa nao wewe? Hebu kelele hapa, ukweli gani?
Mama zako ye mtu afanye jema kwa kweli. Afanye yani hasa yule mkakati unanisaidia mimi yule mwizi umenichukia mpaka
Kaka umeona mwema sana. Unaanza umalaya sasa kuniletea watu, muona huyu mwema. Eh? Hamna haya. Kwenda bwana we. Na wewe. Nenda kwenda, uzuri mnataka uzuri gani? Pumbavu nyinyi. Nipangia mimi masharti na nyumbani kwangu. Mama tunataka wema, wema sepetu. Hamna haya. Shenzi wakubwa wenyewe. Wema wewe, wema gani mlioweka wewe wema? Nipange pangia masharti hapa.
Oh mama, sio vizuri. Vizuri viko wapi?
Karibu mami.
Asante.
Za masiku.
Fresh tu.
Na kuwa sasa hivi unazidi kunawiri mtoto wa kike.
Mimi nikampita mwezi ndugu yangu.
Sasa hivi tunaangalia mimi na mimi nanawiri.
Wewe umezidi.
Ah. Naambia bei za mtaani bwana.
Ah, wewe ndio umezidi.
Hivi mtoto mbona umebadilika sana?
La nini?
Yaani jengo la jana yaani nafika tu nikapokelewa na kukabwa bwana. Ila namshukuru Mungu na mtu kaja kanisaidia.
Sio kila mtu mbaya ndugu yangu, na wengine wema.
Mimi bwana, mimi ameniboa. Mimi nikajua atakuja pale atapigana nao. Hii, afika pale kupiga makelele tu na vijiji vyenyewe vikakimbia. Sijui vilikuwa vinajifunza kukaba navyo.
Lakini sishukuru kakusaidia.
Kanisaidia sawa, lakini sasa kwa kupiga kelele utafikia nafunza movie bwana. Ndio staili gani wanaume lazima apigane. Maana ningetolewa roho ndugu yangu. Sio mchezo.
Yaje.
Fresh, mambo ni gani?
Wasikia? Mimi nimekuja nikuchane leo Dingilai.
Chani nini wewe?
Kuna demu simuelewi mwelewi, kila siku anapiga ruti za hapa ruti za hapa, afu siwaelewi kwani kuna nini?
Yule bwana kuna siku alipata matatizo. Kuna vijana walikuwa wanataka kama kumkaba, tuseme ni kumkaba vile. Nikamsaidia. Baada ya kumsaidia kumrudisha mpaka mtaani kwao, mamake anaongea shit sana, na mimi kama mwanadamu niliumia. Kaondoka. Lakini nikaona amezidi kuja, lakini dhamira yake kuu hasa ni ile ile, anataka kumwombea msamaha mwanangu. Ila mimi moyoni mwangu nishakuwa tayari.
Wewe anakuja kila siku kuomba msamaha, msamaha tu.
Mwanadamu tumeumbwa tofauti. Kuna mwingine ana moyo, anajua kabisa kitu gani ambacho kinaendelea. Unaelewa?
Acha mambo ya kiwaki Dingii. Ule mtoto wa kike amekumanya, amekumanya kinyama. Tina samaha.
Wewe unataka nimsaidie nini ili aje aombe msamaha?
Tatizo kazidi kupiga ruti kinyama, alafu wewe mwenyewe usomeki.
Sikiliza. Yaani umekuwa ni mtu ambaye unanipa mafumbo mengi, alafu hebu naomba uelewe kwanza kuna tofauti baina yangu mimi na wewe, au sio? Mimi sikai kijiweni, sina kodi kama hizo ambazo wewe unazo. Kwa hiyo unaweza ukaniambia kitu direct nikaelewa kwamba iko hivi hivi, nikakujibu, afu mwisho kukujibu nikakufanyia kazi, kuliko hivyo unaniambia piga mashine, wewe mtu mzima jiongeze. Nitumie mbinu gani labda au nipige mashine gani?
Wewe elewa ya kwamba mtoto yule kafa kaoza. Sijui unanielewa? Yaani yule Dingii piga mashine wewe hivyo nyoka asimami au vipi? Wewe achaga basi mambo ya kiwaki. Wewe chezea mashine hautaki.
Mashine? Gari gani? VTI, 4x4.
Hii ndio diesel chali yangu. Vunga hii ndio diesel.
Lama, Lama.
Kuja kufanya nini?
Shuka mara moja, kuna kitu nataka nikwambie.
Ndio kuniambia
Lama,
kitu gani?
kuna kitu nataka nikwambie.
Niambia baba habari za Lama, ama sizitaki.
Mwenzako nimeokota saa ya mama.
Hicho ndio ambacho unataka kuniambia?
Ndio.
Sasa kama umekuta sasa ukaushe nayo. Kwani kuna tatizo gani?
Nilikuwa nataka nimrudishie.
Kama unataka kumrudishia, mrudishie, akwambie umeiba. Kama ugali wa humu ndani umekuchosha, chakula cha bure kimekuchosha, kulala bure kumekuchosha, mrudishie akwambie umeiba, utarudi kijijini. Mimi sipo, bye.
Wewe unaamini vipi kwenda pale kwa kina Hadija? Hali ya kuwa mamake anaongea hata na mdomo. Mimi kanishinda kwa kweli.
Mbona uko kawaida tu? Mbona mimi naongea naye fresh?
Sio kama wewe, lakini mimi nikienda pale mimi simuuzi yule mama anaongea mpaka.
Tatizo Hizo umezidi. Wewe una mdomo naye pia ana mdomo. Ndio maana muelewani.
Ah, sawa.
Hata hivyo mimi naenda huko huko.
Wapi kwa kina Hadija? Samahani mama, nenda tu.
Hi, hata mimi nimekuja kufuata yeye, twende wote.
Nenda tu mama. Mimi siwezi kwenda.
Twende bwana, hebu bali tu kujishusha.
Mimi ule mdomo mama siwezi. Akiniongelesha mimi itabidi niongee, na mimi siwezi kuongea.
Kwani ukimnyamazia kuna nini? Twende, mimi nimekupitia wewe, twende wote.
Aku wasalimie, siwezi kwenda kujibizana na watu.
Wewe si unaenda unajishusha, yule ni mkubwa, wewe mtoto. Kwa hiyo jikubali unamfuata mwanae, hatumfuati yeye, ila jitahidi kujishusha. Twende bwana, naona unaogopa nini? Hakufanyi chochote, sema punguza mdomo.
Kama itawezekana, twende. Twende.
Wapi tena hiyo?
Kwa Mula
Mulak, Mulak, Mulak. Kila muda Mulak. Ah, kwa yako unafanya nini?
kuna issue tuliongea kwa tunaenda kumalizia.
Ah, haya bana Mulaki.
Nini?
Ila uambie hao vikaguzi wako wake baba nyingi wasio ambao wakirudi mwambie tu nimeenda kwa Fatuma.
Achana nao bwana, mimi naweza.
Sawa my dear.
Na sauti zawadi.
Nini? Si uongee.
Kuletea big bomb.
Yule demu anaenda lesi sana kuja kwa ajili yako. Alafu sielewi wewe unakwama wapi. Kwa nini usimpokea kwa jirani yako?
Labda nikwambie kitu kimoja bro. Mapenzi ni hisia kali. Mapenzi ni hisia ambayo inachoma na kuumiza pia. Hali yangu mwenyewe ni ya kimaskini bro. Vipi nitaweza kuwa na yeye? Mwanamke anahitaji huduma, mimi mwenyewe sijiwezi. Ndio maana sihitaji kuwa na yeye bro. Yaani labda nikwambie kitu kimoja, sio kwamba mimi sio mzima. La hasha, mimi niko poa, mimi ni mzima, lakini ninachokiangalia itakuja kuniumiza.
Sasa wewe uone kama hicho unachokifanya ndio unazidi kumuumiza tofauti na hapo unapofikiria wewe.
Ni bora 50 nzima kuliko 100 mbovu bro. Ni bora maumivu utakayopata leo kuliko utakayopata kesho, kwa sababu leo mapenzi yatayaona matamu. Hata asali unapoila mwanzoni, utapoila utapoila utapoila, utakuwa unajisikia ladha, ila ukizidi kuila itakukifu. Sasa na mwisho wa mapenzi yetu, kila siku unapoona hali inazidi kuwa ngumu, hali inazidi kuwa ngumu bro, hatuwezi kuvumilia, tutakuwa na kipato. Jaribu kunielewa kwanza.
Kama ulivyosema mapenzi ni hisia. Na yule hisia zake zimeshakuwa kwa upande wako. Na maana hali yako anaijua jinsi ilivyo. Na ndio maana anadiriki kuendelea kukufuatafuata wewe. Kwani yule kwao kwanza isitoshe kwao hana njaa kama unavyofikiria. Hawezi kuwa mzigo kwa upande wako. Fanya maamuzi mtu wangu.
Okay, wewe unanishauri nini?
Mimi natamani yule demu uwe naye jirani.
Tulia. Mimi nataka pesa yangu. Nakwambia nimefanya kazi zangu kule umekuja, oh, sijui nini, wala ndo hapo nataka pesa yangu hapo.
Kwa hiyo umeenda kunywa pombe ili uje uanzishe fujo. Si kwamba uje nyumbani uchukue. Babu.
Nakwambia hata nisinge kunywa pombe haki ya Mungu. Mimi nakudai. Sasa pesa yangu mimi sikudai.
Yaani nilikuwa nakuona mstaarabu, kumbe una ustaarabu wowote, mlevi wewe.
Mimi ukunipa dhambi tu mimi na ustaarabu gani?
Wewe kusifia ujinga.
Yaani nikikupa hela yako marufuku kanyaga pale. Ukiwa mzima hela yako nimekwambia kwa shida iko wapi kwani?
Kwa hiyo hapa imekuja kipande. Ah, chukua hapo kipande changu kiliobakia. Wewe vipi? Sikia nikwambie mimi nakuelewa na kuheshimu. Alafu
Kwa hiyo yani umeamua kuja na pombe ili labda ukate aibu ndio ndio hela yako au?
Ubi mkubwa
Na sitokupa tena kazi kwangu, marufuku utoke.
usinipe. Nasema unataka mimi usinipe.
Yaani wewe sio mstaarabu kabisa. Kumbe kijana
Unakosea sana.
Mtunzi wa kisheti huyu unamdai pesa yangu. Do nilifanya kazi yake 10,000 hizi, 15,000. Nikachukua 5,000. 10,000 kama nimpate sehemu yote nitamkuta. Kula yangu.
Ya nini?
Nyumbani sitaki maswali na
Sasa mimi naomba kitu kimoja, sawa? Naomba baadaye twende mimi na wewe ukachukue shilingi 10,000 yako ile.
mimi sitaki jioni
Nakuomba wewe ndugu yangu, sawa? Nakuomba sana baba. Wewe nenda niachieni.
Bana snitch. Afu mimi simpendi kishenzi nakwambia. Haki ya Mungu vile nakwambia. Simpendi kwa sababu kwanza mnoko mnoko. Ni bafu sura yake kizeze kama mchawi. Ndio watu na muda mrefu kuta ananiachia ni na mshamba. Wao toka
Mimi natoka huko na jua
huko huko juu. Ila bi mkubwa. Na mheshimu tu sio yangu.
Kulikoni?
Namuulizia mali yako.
Kwa hiyo ukimuulizia Mariamu unaingia tu ndani kama chooni.
Afu mkubwa mbona unakuwa mambo kama hayo?
Nakuuliza kwa kama umeagizwa unaingia kama uko chooni eh?
Afu mkubwa mbona unapenda kuleta michongo ya kipashikuna wewe?
Naomba utoke. Mlango uliojia ndio utoke. Naomba utoke. Samahani sana eh. Mwizi wewe, au kibaka wewe. Pumbavu, toka hapa. Watu wengine bwana sana nidhamu, wanaingia ingia tu kwenye nyumba ya watu ovyo. Au wenyewe
Wewe tena umewasha moto.
Nyie mmemaliza kazi ndani?
Kitambo sana dada. Uko chooni kwanza nimeleka na tambara hilo hilo hapo. Sema tu nimeleka hapo baadaye nitalimaliza kulifua.
No.
Huyu si umemzoea kuzubaa. Kazubaa. Changamka, unaona nzio alivyochangamka. Unazubaa. Ehe, nimekumbuka. Huyo mama jinsi alivyo, yaani huyo kijana alivyomfanya. Hadi nimemwonea huruma. Maneno yake alompa. We nini nisiseme? Wewe ujinga huko. Mama, yaani mama amekuwa ni jamani. Mama ana tabia mbaya sasa hivi. Yaani amemsema huyo kijana wa watu. Mpaka nikamwona imani.
Kijana gani?
Si Juma.
Alikuja kufanya nini? Sasa hivi nini? Taja jina.
Kamfuata dada. Hapo unashindwa kuelewa hapo.
Kanifuata mie?
Ndio. Kakufuata wewe.
Dada
Anatoka tu hivi mama naye kafungua mlango.
Dada utaponza.
Acha umbea.
Mimi nimeongea tu.
Hivi huyu mama ana matatizo gani? Mimi ni mtu mzima sasa hivi, kwa jana ananifuatilia hivyo.
Mama yako.
Inabidi uzoee.
Kama nini?
Kambembeleza ataelewa tu.
Sawa, nitajaribu ndani ya uwezo wangu lakini.
Jitahidi mdogo wangu basi. Mimi subiri niende hivi. Alafu
Vipi? Mbona kama hivyo wapi tena?
we acha tu rafiki yangu.
Eh.
Bi mkubwa yani kazingua huko. Kadondoka ghafla.
Eh bwana. Vipi tena?
Mimi hata sielewi rafiki yangu.
Yuko wapi labda?
Nimempeleka huku na dogo mwenyewe yupo huko.
Eh. Bwana. Na bana mpe pole bwana. Naanza kuja kumuona sema si unajua si wengine watu harakati.
Unajua mjomba, mimi nimekuja kwa jambo moja. Wewe umekaa huku ndugu yako anaumwa. Eh? Sijui hata tukueleweje. Alafu sisi tumebaki kule watoto.
Mwanangu Mariam, kwanza poleni sana kwa kuuguliwa na mama yenu,
Mimi mjomba. Nishapoa.
lakini nasikitika kwamba kwa sasa sitoweza kuja. Nitakuja kumuona kwa muda wangu. Yule ni dada yangu mimi, kamwe sitaweza kusahau. Yule kunizalilisha mimi mbele za watu, kunizalilisha mimi mbele za watoto, siwezi kulisahau hili. Na nisamee mwanangu, ninachokuomba, naomba muuguze mama yenu, mimi nitakuja kwa wakati wangu, lakini kwa sasa hivi sitaweza kuja. Nafikiri umenielewa.
Sawa, lakini mjomba, nyie ni binadamu na yule ni binadamu. Si binadamu lazima tukosee.
Ndio maana nimesema hivi, nimekuelewa mwanangu, wewe ondoa shaka. Ndio maana nimewapa pole. Yule ni dada yangu mimi, wewe ni mamako mdogo, wewe na mimi nani mwenye uchungu zaidi? Mimi ndo dada yangu kabisa, tumbo moja yule pale. Sasa ninapokuambia kwamba poleni, nendeni mkauguze, mimi nitakuja kumwangalia kwa muda wangu nitakaotaka mimi, nitakuja. Ondoa shaka juu ya hilo. Mimi nimeumia sana, mama yako sio kunizalilisha, bado nina machungu, lakini sawa, nitakuja. Nimekusikia, nimekuelewa. Ondoa shaka juu ya hilo. Nafikiri tumeelewana.